Baada ya kufika leo mahakamani ni kwamba Jamhuri wakatoa taarifa kwamba wamefungua kesi Mahakama Kuu au maombi Mahakama Kuu ya kuweza kuwaficha mashahidi katika kesi hii. Na utaratibu ni kwamba wakati wa kusomewa hayo maelezo ya mashahidi, lazima maelezo ya kwa maana Tundu Antipas Lissu aweze kujua ni shahidi gani na maelezo yake ni yapi ambayo atasomewa. Sasa wametoa taarifa upande wa Jamhuri kwamba wamefungua maombi madogo kule Mahakama Kuu ili waweze kupata amri ya kuficha baadhi ya mashahidi. Kwa hiyo wanaomba waahirishe kesi. Lissu akakataa hairisho kwa sababu hairisho ilikuwa halina msingi na akasaiti kesi mbalimbali. Maamuzi ya hakimu ni kwamba tusubiri mpaka amri au maombi ya Mahakama Kuu ambayo Jamhuri wameifungua jaji atakapoamua. Kwa hiyo kesi imeahirishwa mpaka tarehe 30 mwezi huu mwishoni. Na ametoa amri vile vile kwamba wahakikishe kesi inaenda kwa haraka zaidi kwa sababu mtuhumiwa amekaa siku nyingi ndani, ili hatima yake iweze kujulikana mapema ipasavyo. Kwa hiyo tarehe 30 wanatakiwa kuja kuleta majibu ya nini kimejiri Mahakama Kuu kwenye maombi hayo ya kutaka kuficha mashahidi pamoja na maelezo yao.